Bwana vipi? Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Zuka.
Kama kawaida.
Mechi ya leo mnacheza.
Leo tunacheza na tunakanyaga watu.
Mnakanyaga.
Tunakanyaga.
Nini kinakupa jeuri na kuamini leo mnakanyaga?
Kwanza mimi hapa najikubali. Timu yangu ipo kwenye confidence ya juu na najikubali kwamba timu yangu na wachezaji wazuri na ina viwango vya juu. Na yani kimazingira tu au makolo ataishia kuongea tu, lakini kimazingira mimi mechi natoka safi tu. Umeelewa?
Makolo wataongea vipi na kati anayecheza ni mwananchi?
Si makolo kazi yao kuwabania. Wanasema sisi wa matopeni. Sasa huyo wa matopeni ndio tutawaonyesha leo kama sio wa matopeni au wa wapi. Umeona? Alafu haupo anozi nguo yoyote yule. Umeona? Yeye lazima aje. Si mwanaume anacheza, lazima aje kuchungulia hivi. Sasa na yeye wanasema anaenda kubeti. Sasa akijibeti asiweke hela, ajibeti yeye mwenyewe. Jicho moja tu lile la hivi ile. Akishabeti watu tunakula. Yaani ndio ipo hivyo. Ipo hivyo.
Acha masiara.
Ndio hivyo. Umeona hapa Kolo kakimbia, unamuita anakimbia, anakimbia nini? Kama anajikubali yeye yupo na mtani hapa. Anakimbia nini? Issue ya wanaume.
Wanakuambia kwamba kimataifa mwananchi hupawezi, wanapaweza wao.
Sasa kama wanapaweza hao, leo ndo wataona kama mimi sipawezi au napaweza. Kwa sababu hao wenyewe hao wamekutana na vibonde. Juzi na Azamu tu hapa Borokoni ya buku tu imewaliza. Ya buku tu. Oh, mimi inanishinda yo Manula analia. Sasa sisi kama si hatuyawezi, leo ndo wataamini kama sisi tunaweza. Umeelewa? Au si hatusumbui. Tusubiri muda utaongea.
Eti mwananchi amezoea mbeleko sana bwana. Mwananchi marefu anambeba sana. Kwa hiyo huku hakuna marefu wa mchongo.
Uje nikwambie kitu. Uje siku zote sio Tanzania tunasemaje? Kunya nyekuku akinyabata ameharibu. Umeelewa? Ukiangalia mechi ya Tanzania Prison walikamatwa hadi kwa Kolomero, umeona? Lakini mwisho wa siku Kibu Dennis kaenda kupigia mpira nje ya goli kabisa, umewekwa kati, Mkude kashinda, watu wameweka kati wameshangilia. Si juzi imewekwa penalti kama ile pale, mpira umegonga umeangukia ndani ya box, watu tumefunika, tumechukua penti tatu, wao wamekatwa na Azamu, wanakuja kutupigia makelele, mmebebwa. Si hatubebwi. Uje siku zote hata kama ukibebwa, kubebwa kuna manufaa. Angalia Yanga haijafungwa mechi ngapi? Toka imefungwa 2021, imefungwa tena.
Magufuli upo hai.
Magufuli hajafa. Leo sio ucheke, Magufuli hajafa ndio tunafungwa. Lakini si hadi leo hatujafungwa. Sasa wao ndio kinachowaumiza sisi, kwa nini hatufungwi na tunashinda, lakini wao wakija kwetu sisi tunawakata, tunaambia leo chukueni draw, tokeni huko. Oh, si hatuwezi. Sasa nyewe kama mtuwezi msiende kubishana na sisi. Umeelewa? Afu sisi hatubishani na makolo, si ndio? Yaani si ndio makonki yale.
Kocha anakuambia kwamba kuna wachezaji muhimu ambao watakosekana kwa mchezaji.
Nikwambie kitu, hii mechi ya kimataifa huwezi ukasema mimi wachezaji wangu wote wazima. Sasa wale watoto tunaingiza kwenye mtego. Tumwambia kama hivyo Aucho anaumwa, nani anaumwa, wale si wataingiza kwenye choo cha kike. Wakija kosi lote lipo ndani. Alafu uone mtu anavolia. Ashiki huku anashika huku. Maana akishika macho ataumia, anashika huku. Nini kimeniumiza? Yaani leo yule Mwarabu ataongea Kiswahili utasikia shekhe nimepigwa mie.
Lakini Yanga inasemekana ukiangalia kwenye rekodi haina rekodi nzuri unapokutana na Waarabu.
Ujue nikwambie kitu. Ujue kwanza mpira ni confidence, alafu pili mpira kama mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Kwa hivyo usiweke historia kwamba mimi kila nikutana na Mwarabu napigwa. Huo ni mpira, afu utakuwa mshabiki mmoja uelewi kitu. Kwa sababu mimi hapa nakwambia hivyo, mpira ukishaingia uwanjani, wewe kama mshabiki unajiwekea 100% unashinda. Lakini matokeo ya mpira ndio yanaamua. Lakini mimi leo ninajiwekea 100%. Nakanda mtu nje ndani, huku nakanda kule naenda kufagia tu. Pa, tunaondoka. Alafu hao makolo vitawapita tu hapa hapa.
Alimtia kipanga saba kule nyumbani kwake.
Hatutishiki na hilo. Ule mpapai tu. Wewe Yanga umpige saba. Umpige saba na kuangalia Yanga. Anakuangalia. Huyo Kolo mwenyewe kapiga goli kipindi cha kwanza, watu wakasema subiri. Nasikia vipi Manu hapo chini tu. Ii, nini? Imefika wapi?
Shukrani.
Asante bwana.
Ni shabiki wa Yanga anajulikana kama Mama Manji. Mapema tu kwa Mkapa yupo na jezi zake hapa. Mama Manji, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Salama, kwema?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona mapema tutushakula uzi wetu wa mwananchi, tumetulia tunasubiria kuingia uwanjani.
Ndio, najiamini.
Tunajiamini. Vipi mchezo wa leo unaozungumziaje dhidi ya Club Africain?
Na hapa pole zao, mimi leo nafunga goli kuanzia goli 3 mpaka 4 mpaka 5.
Kitu gani ambacho kinampa jeuri Mama Manji na kuamini kwamba leo ushindi unapatikana mkubwa?
Historia yake nimewahi kuisikia kama wale walifungiwa wakawa wachezi kimataifa, Walishindwa vigezo na masharti na wakatolewa, lakini mwaka huu ndo mwaka wao wa kwanza wameingia kwenye mashindano haya.
Au Club Africain.
Ndio.
Lakini Yanga haina rekodi nzuri kwa Mwarabu.
Mwarabu, ukisema Mwarabu hata mimi mwenyewe na mtu mweupe kama Mwarabu ambaye ni Manara. Hiyo weupe sikutishe. Hata mimi naye mtu mweupe kama Mwarabu, Manara akiwepo ndani yake. Ndiye, wewe unaogopa ngozi? Siogope ngozi, ngozi sasa tuna ngozi yetu. Wenyewe weupe si weusi. Mimi siogopi ngozi.
Wanasema wananchi mnajitamba sana, lakini mkishaingia uwanjani hapo mambo yanakuwa zofri hali, mambo yanakuwa tafrani kabisa.
Wenyewe kwanza wanatuogopa. Nimeona nilikuwa nasikiliza kocha wao anavomsifia Mayele, anavomsifia Morrison wakati anacheza South Africa, anavomsifia Aziz Ki, kocha wao na ana kitete.
Kwa hiyo unahisi anamsifia au ni mbinu za kimchezo zile?
Hata kama ikiwa mbinu akimcheza hapa nyumbani kwangu, kila mmoja akafanya vizuri kwake.
Sasa wananchi mtatusua kweli hapa?
Nitafute baadaye, mimi nampiga goli 4 yule, kuanzia 3 kwenda mbele.
Watani zenu wanasema kwamba Yanga hamtoboi.
Haya maneno yao hata kwenye kanga yapo. Mbona walisema Nabi tumemwacha na yuko barabara na yuko kazini anafanya kazi. Wewe anakutisha maneno yao? Si walisema Nabi tumemwacha? Na kweli Nabi sasa tumemwacha. Wamezidi uongo, waendelee na uongo wao. Wale tunawajua ni wanafiki, ni wambea na ni waongo, ni wazushi. Uzushi wao hautafikisha popote.
Wakwambia Yanga kwenye ligi sawa kununua marefa hivi, lakini kimataifa hamna marefa wanaonunuliwa huko.
Hata wenyewe wamenunua refa juzi. Juzi wamenunua refa, wamemnunua golikipa, wamempa milioni 7. Golikipa amemfunga goli 5.
Ah, mpya hizo unatupa mama.
Goli 5 amemfunga golikipa, amempa milioni 7 na wame nani na vile vile nao wamemnunua na refa aliochezesha mechi.
Mechi ya juzi ile.
Sasa kama ndio hivyo, wenyewe wanasema mimi nanunua refa, wenyewe wamemnunua yule golikipa milioni 7.
Eti penalti za mchongo huko kimataifa hamna bwana.
Sasa ukisema hivyo wenyewe mbona wamenunua mpaka kadi nyekundu mbili? Ushai kusikia hapa na kadi nyekundu pale? Wenyewe ndio watakiwa mchezaji wao mmoja pale apewe kadi nyekundu, lakini hajapewa. Wenyewe ndio wananunua. Yanga hawana mchezo, Yanga wanataka wacheze mpira wa kihalali. Hawataki mpira wa longolongo. Wanataka mpira ulioenda hewani, mpira wa uhakika, sio mpira wa kupitisha pitisha pembeni, kupita pitisha pembeni. Yanga hawana rongorongo hiyo. Kwanza viongozi wangu ni wacha Mungu ambao wameenda Maka wakaiji wakarudi. Hawataki rongorongo wa kupita pembeni, mpira wa kupita pembeni hawataki.
Eti penalti nje ya 18. Ah, kimataifa hamna huko.
Naomba niulize, yule aliyopiga mpira alikuwa nje ya box, lakini aliokamata mpira alikuwa ndani ya box.
Mbona marudio yalikuwa yanaonyesha pale tunasema.
Hapana, nilikuwepo uwanjani mimi Chirumba, nilikuwepo tena ndani ya uwanja. Aliopiga mpira alikuwa nje ya box. Alionao mpira alikuwa ndani ya box.
Kwa Mama Manji utakosea, wachambuzi wote walikuwa hawajaona ile kuizungumzia.
Mimi nakwambiaje, uangalie vizuri ile mpira. Hata juzi ulirudiwa. Wale aliopiga mpira alikuwa nje ya box. Alionao mpira alikuwa ndani ya box. Nilikuwa Chirumba pale nauza jezi na nilikuwa nazunguka na jezi, lakini lile tukio nimeliona live kwa macho yangu.
Sasa unazungumziaje watani wanaosema kwamba nyie mmezoea kubebwa na marefa hapa hapa ndo kwenu, kimataifa hamwezi?
Sasa naomba niulize kitu kimoja, mimi na yeye nani anabebwa? Kama watu juzi wamepewa kadi nyekundu mbili. Wamepewa kadi nyekundu mbili na pili haitoshi, magoli mangapi yale? 5. Yalikuwa kihalali? Naomba niulize kwa kihalali, kama wale wamepewa kadi nyekundu mbili, yalikuwa kihalali? Sasa nani anaobebwa kati ya mimi na wao? Nani anaobebwa?
Wenzenu wanasema sisi tunafanya vizuri kimataifa, Kenya bwana mnabebwa sana mpaka kimataifa hamwezi.
Mimi sipulizi dawa vyumbani.
Kwani
Wenyewe wana kawaida kupuliza dawa vyumbani.
wanapuliza dawa?
Wanapulizia dawa. Mimi nacheza kavu kavu. Tuingie uwanjani, kama kushindwa nishindwe mimi nitoke, au washindwe wao watoke. Tunaingia kavu kavu.
Kumbe ndio maana wanafanikiwa.
Sasa wenyewe wanapuliza dawa za nini? Wacheze kama wanaume kweli, waingie uwanjani, wacheze kavu kavu. Si hatuna mchezo wa kupuliza dawa. Tucheze kavu kavu. Kama atafika popote wale kavu kavu.
Lakini inasemekana Waarabu ndo tabia zao, mkienda huko Yanga shughuli ipo.
Sio kweli bwana wewe. Sio, mbona sio hajatupulizia? Mbona hatuna malalamiko hayo?
Sasa mtaenda Tunisia.
Sio kweli. Mbona Waarabu tuliocheza nao tumekubali, sio wametutoa. Tumekubali tumeenda kucheza nao wametutoa kihalali. Na hatu tukaleta malalamiko ya uongo uongo ya nini? Tulete malalamiko ya uongo uongo atatusaidia nini?
Sisi tumecheza tumetolewa kiala, wenyewe wamefika Malawi. Na ndugu pale Lilongwe pale. Anakuambia amefika Malawi, ile timu iko Blantyre. Lakini baada ya kufika wenyewe wameuteka ule uwanja.
Simba.
Wamefanya mazoezi pale, wamekaa pale, wameweka watu wao vyumbani, wamemaliza kila kitu, lakini wamewekea dawa vyumbani, wamepiga mwanzo mwisho. Wamekuja hapa wamewamalizia. Sasa huo mpira.
Kwa hiyo jamaa wanafanya mambo hadi ugenini.
Huo mpira. Huo mpira wa dawa. Sio mpira wa dawa. Sisi tunacheza mpira kavu kavu. Hakuna kupuliza dawa. Kama kushindwa ni shindwa hadharani, lakini sio kwenda kupuliza dawa vyumbani.
Bwana, sasa tunacheza sasa leo. Unaiona wapi timu yetu ya Dar es Salaam Young African kwenda kumuua Mwarabu?
Mimi namuua Mwarabu mapema leo, namuua goli 4, goli 5 leo. Na kuanzia goli 3, 4, 5.
Goli 4 goli 5.
Namuua leo hapa nyumbani kwangu. Sio Mwarabu huyu.
Rais
Sio Mwarabu, Mwarabu huyu hata hiyo ngozi aliyokuwa nao yeye, hata Manara wa kwetu anayo ngozi.
Mwarabu huyo utakuwa uniambie huyu na yule aliyopita, utakuwa uniambie yule aliyopita ndo mgumu kuliko huyu.
Naweza nikakubali hicho. Naweza nikakubali hicho. Huyu mwepesi sana.
Bwana Mwarabu wa Tunisia bwana anakuambia kwamba
Nakwambia huyu mwepesi sana.
huyo Nabi ni wa kwetu, kwa hiyo tunamjua mbinu zake zote.
Nakwambiaje, hao wepesi sana. Mbona wenyewe, mbona leo jana walikuwa wanasema wanamuogopa nani? Wanamuogopa Mayele, wanamuogopa Aziz Ki, wanamuogopa Morrison kwa sababu wanamjua Morrison uchezaji wake. Si wamesema jana au? Haujasikia? Kwenye media si wameongea? Ameongea kocha wao kama wanaogopa watu. Haujasikia kama wanamuogopa Aziz Ki, wanamuogopa Mayele, wanamuogopa Morrison. Haujasikia?
Jana hiyo.
Jana hiyo.
Wanaogopa.
Haya, wanaogopa hao. Sasa angalia, tuangalie mpira baadaye.
Tuangalie mpira baadaye.
Tuangalie mpira baadaye.
Mtu anaumia.
Mwarabu huyu siwezi kukubali. Mimi sitakubali nitolewe tena.
Rais anakuambia liwalo na liwe, lakini leo ashindi.
Nafunga goli 3 kwenda mbele. Nitafute mpira ukiisha. Mimi ndo naitwa Mama Manji.
Lakini Mama Manji, mechi iliyopita mlisema kwamba iwe jua iwe mvua lazima mpite, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo.
Kauli ile sikuitoa mimi. Sikiliza kauli hii.
Hii. Lakini hata hii pia imesemwa nyingine, kwa vyovyote la Yanga lazima ipite.
Sio sababu. Sio sababu. Mimi nakwambiaje, hii inapita. Hii inapita bila kipingamizi.
Mama Manji, asante sana, tukutana baadaye.
Asante.